إنه القرآن حيث
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Albayyinaat, kipindi cha Albayyinaat, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, kipindi ambacho kinakuletea tafsiri ambayo ni nyepesi na ikiwa ya kipekee sana, kwa sababu imebeba na imesheheni mashehe ambao wamebobea katika masala ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo usiache kufuatilia.
Na kwa leo inshallah tutaanza katika aya ya 73 katika surati Al-Araf. Tunaanza na kisa cha Nabii Saleh pamoja na watu wake na yale yote yaliyojiri pamoja nao mpaka hatma ya kuangamizwa kwa wale waliompinga na kuokolewa kwa wale waliomuitikia wito wake.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ila Thamuda akhahum Saliha, na kwa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh awe mjumbe kwao. Na Thamudi ni watu walikuwa wakiishi katika maeneo ya baina Wadi al-Qura na Hijaz, yani katika maeneo ambayo karibu na Yaman. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, akasema kwamba enye watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, hamna nyinyi muabudiwa mwingine au Mungu mwingine astahiki ibada isipokuwa yeye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, zimekujieni dalili wazi wazi za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuabudiwa na mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwake. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu hapa ngamia jike la Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi awe ni alama ya uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ni hasan pale walipotaka kwamba wapewe muujiza wa kuonyesha kama kweli wewe ni mtume na kwamba Allah ndio kakutuma, tutolee ngamia katika jabali. Akawafanyia hilo, kisha akawaambia haya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu awe ni alama ya uwezo au awe muujiza kwenu kama mlivyotaka. Fadharuha taakulu fi ardhillah, basi muacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu marefu na mapana, wala tamasuha bisuu, wala msimguse kwa ubaya wowote. Fayakhudhakum adhabun alim, Itakuangamizeni nyinyi adhabu kali, kwa sababu itakuwa mmekeuka makubaliano na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliambiwa ngamia huyu sharti lake awe na zamu ya kunywa katika visima na nyinyi muwe na zamu yenu. Na Mwenyezi Mungu akawapa neema kubwa, kwa sababu siku ile ya kunywa ngamia wao wanapata maziwa, siku ambayo ngamia hakunywa wao wanapata maji. Kwa ni neema. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, na kumbukeni alivyokufanyeni nyinyi kuwa makhalifa au washikaji wa nafasi ya waliotangulia kabla yenu, baada Ad, baada ya kaumi Ad, na hawakuwa mbali sana na maeneo yao yanakaribiana. Wabawaakum fil ardi, akakukalisheni katika ardhi vizuri. Tattakhidhuna min suhuliha kusura, mnafanya au mnajenga katika sehemu zake, mbuga zake, nyanja zake, mnajenga magorofa mazuri mazuri, makasri mazuri mazuri. Watanhituna aljibala buyuta, na majabali mnafanya mnachonga kuwa majumba kwa kustarehe. Fadhkuru ala Allah, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu hizi ambazo amekupeni, wakawa mnafanya mnavyotaka. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msieneze, msitembee katika ardhi kwa kufanya ufisadi, msifanye uharibifu, mkatakabari, mkaruka mipaka, mkahangaika katika kueneza uharibifu katika nchi baada ya kuwa Allah amekwisha itengeneza. Naona tusimame hapo kidogo au tukamilishe kabisa.
Nafikiri sio mbaya kama tutasimama hapa.
Naam.
Na mimi katika sehemu ya mwanzo kabisa ni kuonesha kwamba alaka kubwa au mafungamano makubwa baina ya mitume na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu watu walipofanya kama vile ni kutaka alama ya taajizia, yani kutaka kitu ambacho ni mustahili kiubinadamu, ili tujue ni mtume wa Allah tulee ngamia tena katika mlima ambao jambo haliwezekani, sababu atatokaje? Akitoka pale atakuwa amekufa. Lakini akatoka na akawa ana ujauzito, na hii ni kuonesha namna gani kwamba yakini ya mitume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hata sisi katika baadhi ya vitu ambavyo napenda kuzungumza sana, Mwenyezi Mungu akikupa jukumu la kumtumikia yeye, basi anakupa power. Na power kubwa sana ni power ya mawasiliano wewe na Mola wako. Ukikosa hiyo, hii kazi haiwezi kabisa. Power ya mawasiliano wewe na Mola wako, sababu kuna kipindi yani dunia inafunga milango yote, unakwenda kujikuta hauna sehemu ambayo unataraji zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndiyo una ile kupata hisia kubwa kabisa ya baina wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Saleh kuja kuomba ngamia tena atoke ndani ya jiwe kama lile, na akatoka, na alipotoka ndani huyo hana mtu, hadhihi naqatullah.
Tena kwa masharti ngamia awe na mimba na atakapotoka azae kwa muda mfupi.
Una kazi kama
Ni masharti magumu ukiyatazama. Na leo ilikuwa ni kwamba ashindwe,
ashindwe
kwa sababu wao wanaamini kwamba haiwezekani.
na haiwezekani, kwani taajizi. Lakini wallahi ile yaqini ya manabii kwa Mola. Kwa hiyo tena ukisoma hizi aya za Qur'an utakuta maeneo mengi sana mitume hawakati tamaa kabisa, ile kwamba jambo haliwezekani. Tukalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafukuzwa mpaka ameingia kwenye pango, asema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhraja alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Nabiullah Musa sema kalla inna ma ya rabbi sayahdini. Maeneo ambayo ni harib, maeneo magumu ambayo mwanadamu mwingine wa kawaida anakata tamaa. Kwa hiyo anatoka tu, hadhihi naqatullahi lakum aya, simetaka huyu hapa ngamia Mwenyezi Mungu. Na hii ilikuwa pamoja na yote, ilikuwa ni kuwahofisha, huu sio wangu mimi, sije mkamchezea. Hadhihi naqatullah. Na hichi kisa chatufunza vitu vingi. Kitu chochote kikiegemezwa na Allah kuwa na hofu nacho.
Kabisa. Chochote kile kuwa na hofu nacho. Hata kuchezea dini mambo pia ni mtihani mkubwa sana, sababu kitu umeambiwa hichi ni cha mwenyewe, hadhihi naqatullahi lakum aya, kambwa mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na wala msimguse, msimbuudhi kwa lolote lile, na mtapata adhabu nzito. Mimi nataka nizungumzie katika jambo jingine pia katika hapo. Haya, na
Lakini Sheikh Salam kidogo sije nikasahau, pamoja na kuwa na pale walipotaka kufanyia hujuma aliwarudia neno hilo hilo, naqatallahi wasuqiyaha, naqatallahi wasuqiyaha, jihadharini na ngamia Mwenyezi Mungu.
naqatullahi wasuqiyaha idh inba'atha ashqaha faqala rasulullahi naqatullahi wasuqiyaha fakadhabuhu faaqaruha.
Jamani, jamani, jamani. Fadamdam.
Subhanallah. Kwa leo hata pia subhanallah wanachuoni wanazungumzia hii sura, yani utakuta kwamba imekuja na viapo vingi, hapo ilipokuja kataja kisa cha mpaka katika baadhi ya kulikuwa na hikima gani, yani Suratu Shamsi wa Duhaha ina viapo karibu 9, viapo vingi. Baada ya kumalizika viapo tu imekuja kuja kuzungumzia kisa hichi cha huyu.
Kadhaba Thamudu bitaghwaha.
Sasa mpaka sema kulikuwa na hikima gani kuchaguliwa? Kuna wanachuoni wanasema kwa sababu ya ukaribu na eneo la Makuraishi. Kuna waliosema hichi kina mazingatio makubwa, hao wameambiwa ngamia, lakini wao wana Al-Kaaba ambao ni ya Allah. Na pia kuna matukio ambayo waliyakumbuka mzee Abdul Muttalib aliposema kwamba mimi nachukua ngamia wangu na hii ni mwenyewe. Kwa hiyo kuna kukumbushwa kabisa na ile tukio na hadhihi naqatullah, kwamba huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu na nyinyi pia mna vitu vya Mungu, mbona mwavichezea? Ndio wakatajwa kile kisa kwa sehemu kubwa sana. Ala kuli hali, hii sura na tukio la Nabiullahi Saleh na watu wake, kuna mazingira hapa hasa kwenye huyu ngamia.
Kuna jambo katika hii miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Afu alikuwa na nukta na kuzungumza Sheikh Ali kidogo. Vile vile katika watu ambao wanataka kuingia kwenye dini kwa kupitia maoni yao, mapendekezo yao, mara nyingi kwa sio kweli. Yaani kwamba mimi siamini mpaka nikiamka nikute jua labda limechomoza kutoka mashariki, limechomoza kutoka magharibi kwenda mashariki. Yaani atafute vitu ambavyo kama vile ni mustahili kiubinadamu. Na ndio maana kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, mapendekezo mengi sana alikuwa yanayojitokeza, ilikuwa sema mimi bwana, mimi bashar rasula, mimi ni mtume tu, yani siwezi kuwaletea yale ambayo mnayotaka nyinyi. Mwenyezi Mungu hakutaka kuwajibu Makuraishi yale ambayo waliyotaka, kwa sababu imani ambayo haiji mpaka mtu alete mapendekezo yake ni imani feki sana. Imani inakuja mtu kwa kukinai, kwa kupewa hoja, lakini sio kwamba mgeuze kuku wa ibada ndio mimi niamini hivi hivi. Na wengi nakuwa
Qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhil wa 'inab fatufajjira nahara khilalaha tafjira au tusqita samaa kama za'amta alayna kiswa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakun laka baytun min zukhruf au tarqa fi sama wa lan nu'mina
yambua wakataja mambo malaika kabila
Wala nu'mina billahi,
hata naam
qala subhana qala kuntu illa
kuntu
maneno mazito,
basharan rasula.
illa bashar rasul.
wala kuntu bashara rasula. Naam.
Kwa takriban haya yote inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu kuyakataa imani ambayo inakuja mtu baada ya kufanya mapendekezo, mwisho wake ni haya ya kukataa, alafu baadaye kuja kupata adhabu nzito. Na
Lakini katika hilo hilo shekhe, miujiza ni kitu ambacho amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wake ili kutia nguvu
Ujumbe wao.
ule ujumbe wao. Kwa hiyo kwa hali fulani mtu anayekuja na anasema habari inazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba yeye anapata ujumbe, mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima awe na vitu tofauti kidogo. Ndio maana sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawapa mitume wake miujiza tofauti tofauti. Sheikh kama alivyosema, kuna vitu vingine vinakuwa zaidi ya vile miujiza sasa, ambayo kila mtume kapewa miujiza yake. Nabiullah Saleh, naqatallahi, huyo mnyama au ngamia ambaye mwenye mimba akaja akazaa tena akatolewa katika eneo ambalo Katoka katika eneo ambalo ni sakhra, jiwe, katoka. Ukija kwa Nabiullahi Musa fimbo,
Nabiullahi Musa fimbo, Nabiullahi Isa kuwapoza, kuwaponywa.
kuwaponya sasa unakuta kuwafufua wafu.
au kuwafufua wafu
Sasa unakuta kwamba hii miujiza kwa mitume ni lazima, lakini sasa kile ambacho wanachokitaka watu, ndio hiyo point unayozungumza Sheikh, kwamba watu wanakuja kuweka masharti kwamba lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Kama alivyomwambia Mtume, unajua mambo mengi sana, mengi sana, mengine Mwenyezi Mungu alitekeleza. Licha ya kuwa Mtume muujiza wake ni Qur'ani, ule ufasaha wake, mpangilio wake, kueleza mambo ya ghaibu na kadha wa kadha, ile inaitwa tahadi, miujiza tahadi ile ya Qur'an. Lakini hebu fikiria, wanamwambia kabisa hapa, toa mtu mlete Mwenyezi Mungu aje, vitu ambavyo haviwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haiwezekani ikawa watu katika kila matalibu wanayotaka kuwajibu yatimize, kila wanaliomba unalitimiza.
lazima atimizwe.
Hawa ni watu wapingaji, hawana lengo la kuamini. Iqtarabat saatu wanshaqa alqamar, si waliona hilo?
Al-qamar wa yarau ayatan
Yarau kulla ayatin yuridu wa yaqulu sihru samir. Mwenyezi Mungu anawaambia kabisa kwamba hawa kama utawakubalia kila unalotaka, na kama Mwenyezi Mungu akiwajibu kwenye kila lile unalotaka, muujiza fulani huu hapa, muujiza fulani huu hapa, watapinga na wataita uchawi. Jambo lingine ambalo mimi naliona hapa bado masala ya hawa mustadhafun, watu wanyonge, wanaonekana ni watu wako karibu sana na kukubali ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
wadhkuru idh ja'alakum khulafa tayari qala almala'u alladhina istakbaru min qaumi, wakasema wale wakubwa waliotakabari katika watu wake, lilladhina studhifu, kwa ajili ya wale walio dhaifu, liman amana minhum, kwa ajili ya wale walioamini.
Tayari qala almalau
Yani wakasema wale wakubwa kuwaambia wale wafuasi wao dhidi ya wenyewe wamefanya studhifu kwa ajili ya walioamini.
waliwafanya ni madhaifu, maana asili yao sio madhaifu, studhif.
Ataalamuna anna salihan mursalun min rabbi, hivi nyinyi mnajua na mnaamini ya kwamba Swaleh ametumwa kutoka kwa Mola wake? Qalu, wakasema walioamini, inna billadhi amana inna bima ursiltum bihi bima ursila bihi mu'minun, wakasema sisi kwa yale aliyotumwa nayo sisi tumeamini.
Mu'minun.
Qala alladhina istakbaru, wakasema wale waliotakabbar, inna billadhi amantum bihi kafirun, sisi kwa yale mlioamini sisi tunayakataa, tumeyakufuru, tumeyakanusha. Faaqaru naqata, wakamuua, wakamchinja, wakamkata miguu yule ngamia. Waatau an amri rabbihim, na wakaiasi amri ya Mola wao ambayo imeambiwa kwamba hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha taakulu fi ardillah. Wakaikataa amri hiyo, wakaikengeuka. Waqalu, na wakasema, ya Salih tina bima taiduna in kunta minal mursalin, e Saleh, tuletee hayo unayotuahidi, hayo unayo tutishia nayo, ikiwa wewe ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu kweli.
Sheikh, hapo tuende mapumziko kidogo, tutarudi. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tunakwenda mapumziko mafupi, kisha tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Uhayika min tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tukiwa katika mfululizo wa kuisherehesha Suratul Araf, na ilikuwa tumesimama katika aya ya
7.
77 na tunakamilisha mpaka kwenye aya ya 79 takriban, kisha tuanze kuzidondoa na baadhi ya faida mbalimbali. Alikuwa mzungumzaji wetu au mwenye kudadavua hizi aya ni shekhe wangu Sheikh Said. Tafadhali Sheikh.
Fa akhadhatuhum rajfa, wakawaangamiza wao mtetemeko wa ardhi, kapata mtikisiko mkubwa, ingawa sehemu nyingine swaiha.
Naam.
Ile swaiha ukiukelele ulisababisha mtetemeko wa ardhi, ikawa vimekusanyika vitu vile swaiha pamoja rajfa kwa wakati mmoja. Fasbahu fi darihim jathimin, wakawa au wakapambukiwa katika miji yao au katika nyumba zao, wameanguka kifudifudi, wamekufa. Fatawalla anhum, akawaachilia mbali, akaondoka kutoka katika mji ule. Lakini kabla hajaondoka akamwambia, wakala ya qaum, akamwambia enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalata rabbi, nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wanasahtu lakum, na nikakunasihini sana msifanye maovu, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi hamwapendi watu wa nasaha, ndio maana yamekufikeni haya yaliyokufikeni. Naam,
Mashaallah. Hapa katika baadhi ya vitu ambavyo tunajifunza pia katika hizi aya, madhambi ya watu wachache inawezekana kuwa ni sababu ya kuweza kuadhibu mji mzima, kwa sababu hawa waliojitokeza kumchinja huyu ngamia walikuwa ni watu wachache, kwa sababu katika baadhi ya riwaya sema walikuwa watu 9, pamoja wale waliofanya bashara lile jambo, na aliyefanya hivyo ni mtu mmoja. Yaani mimi nishungieni, wakipita kwangu nitakuja kumuua. Kuna walioshunga kumwambia aende kwa yule bwana, na kuna watu ambao walikuwa hawakuwepo katika ile tukio isipokuwa kama vile wameafiki, ikawa ni sababu ya kuweza kuangamizwa. Kwa leo umma unaweza ukaadhibiwa kwa sababu ya makosa ya watu wachache kwa kuweza kuwaacha. Na ndio maana Abdullah ibn Mubarak ana maneno makubwa, alikuwa anasema ayuha nnas khudhu ala aidi sufahaikum, enyi watu wazuieni wapumbavu wenu. Alikuwa asema hadithi hiyo mara tatu. Alikuwa akizungumzia hadithi ya wale waliopata jahazi wakawa kundi liko juu, kundi liko chini, kwamba wakiachwa wale chini kutoboa, sema huku tuna uhuru ni kwetu, wakiangamia wataangamia wote, na wakisema kwamba hatuwazuie, wakiokoka wataokoka wote. Kwa hiyo kabla ya kusema hadithi hii ilikuwa anasema ayuha nas khudhu ala aidi sufahai, wazuieni wapumbavu wenu, wanaweza kuwadhamisha wote. Kwa hiyo takriban jambo la watu wachache hili ikawa ni sababu ya kuweza kuadhibiwa wote, na hawa wachache ni wale ambao basharu waliolifanya lile jambo moja kwa moja. Lakini kuna watu walikuwa nyuma yao walikuwa wameridhika, nadhani kwamba itakuwa ni mpaka kumuua, walipanga tarehe mpaka muda.
wanasema katika washereheshaji wa tafsiri walisema kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja mzuri ajmali nisa katika ule mji, na kuna mtu mmoja ambaye ndiye ashqa nasa, kama vile alivyotaja Dhimbasa ashqaha, ambao watu tafsiri wamemuita kama Quddar bin Salif. Kwa hiyo walipokuwa wamekubaliana kwamba huyu tutamuudhi vipi, ni huyo ngamia uawe, na kila mmoja akawa anaona uzito kwenye swala la kumuua. Ndio akaitwa bwana na mwanamke akamwambia, moja ya zawadi nitakazokupa kama utalitimiza hili, huyu mwanamke nitakupa bure, free huyu mwanamke. Kwa hiyo akalikubali, mimi nitatekeleza, yeye na kikosi chake cha watu 9, kama vile Mungu alisema, wakana fil madina tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi
Rahat
Wala yuslihu.
wala yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa lahu thumma lanaqulanna walihi ma shahidna mahlika.
wala yuslihu mashaallah
Na hii ni hatua ya pili baada ya kumuua yule ngamia. Kwa hiyo akachukua nafasi akamuua yule ngamia mjini, ikawa swala limekwisha, na Saleh akawaambia na wapeni siku 3.
siku tatu.
Baada ya siku tatu itakuwa qala tamata'u fi darikum thalatha ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub.
Na hapa Sheikh anasema kwamba hizi siku tatu asema alizifasiri Nabii Saleh kupitia mtoto wa ngamia yule alipokuwa sababu alijifungua kwa muda mdogo na aliuliwa ni yule mkubwa anatutesa.
Mama
Kwa hiyo yule alipokuja alikuja kwa Nabii Saleh akalia milioni mitatu. Nabii Saleh akafahamu katika njia ya wahi kama kwamba hizi kila mlio mmoja ni siku, sio masaa. Naona. Na walihisi kwamba Nabii Saleh ni mkweli, na mpaka ikafikia kwamba wakawa wamejichimbia mashimo kama mtu akifa awe tayari ameshajitia kaburini yani.
Ameshakufa, ameshazikwa.
Naam.
Lakini pamoja na hayo ikawa Saleh, wakasema huyu Saleh tummalizeni kabla sisi hatujakwisha. Ndio wakasema takasamu billah lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna wali ma shahidna ma'al wa inna la sadiqun, kwamba sisi tumuweni na kwa vyovyote hapa mjini, huyu ana familia na ni mtu hapa mjini, hawatoridhishwa na tukio la kumuua. Lakini sisi tutakapoulizwa sema sijui, hatujui pia kweli sina korofi, lakini hatukushuhudia hilo swala hili wala hatukuhudhuria maangamizo hayo. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta wamakaru makra wamakarna makruhum la yashurun. Anasema kwamba wakaja nyumbani kwake, nyumba hawakuiona, tafuta ikopatikana ile nyumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamstiri mja wake na watu wakatoka, wao ndio wakakumbana hiyo rajfa saiha na rajfa, ikawa fasbahu fi darihim jathimin. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote hayo wanakumbushwa wale watu wa Maka kwamba nchi hiyo ya karibu yenu waliangamizwa na mtu. Kwa nini? Sababu kubwa kwamba waliasi ujumbe wa Mwenyezi Mungu, waliwaasi mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa yale yatakufikeni na nyinyi ni indhari, ogopeni, nifuateni, mfuateni mtume huyo, vinginevyo atakuja kufikeni kama yaliyowafika wenzenu. Naam,
Hapa mimi japo inakuwa hakuna munasaba mkubwa, lakini huyu ngamia vile anapotembea anikumbusha yule ngamia Mtume saa wakati anaingia kwamba jamani, mwacheni fainaha maamura.
innaha ma'mura,
Unajua kama unavyozungumza kila pawa waliopewa mitume, miujiza waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo kuna vitu wakiingia wana special fulani. Ndio mara ya kwanza anaingia Madina, watu wamjue ni mtu wa aina gani huyu. Kwa hiyo kapanda ngamia, jamani mwacheni huyu ndio atakayechagua nyumba. Ngamia peke yake ilikuwa ni moja katika surprise ya ajabu sana. Sababu wajua hata waganga wakiingia katika mji wanaingia, kuna gea zao zile, kuna kiki zao za kuingilia. Wale mtume Mwenyezi Mungu naye pia ni binadamu, naye pia amepewa power, amepewa miujiza na Allah. Pale ilikuwa hii peke yake ilikuwa watu lazima waweke alama ya swali, au mtu sio wa kawaida. Ngamia
hajawahi kufika Madina wala ngamia hajakufika. Haya, alijuaje kwamba hapa
Alafu yeye achague. Japo pia katika faida nyingine ya pili ilikuwa ni kama vile watu wasijisikia vibaya, maana kila mmoja kwa amepanga nyumba yake vizuri, kapiga marangi, mtume aingie hapo. Sasa angefanya kama yeye kamfanya kama kawapendelea, lakini huyu ngamia hana akili, hana hata kwenda kokote tu. Jamani, mwacheni huyu ndo atakayechagua. Subhanallah. Kwa ile tembea yake kupita pita na kunyanyua kichwa, namuona kama ni huyu naqatu Saleh.
Jamil, kuna kitu hapa kimetajwa maaleshi kuhusiana na nguvu walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi walivyokuwa wanatumia zile nguvu zao, kwa na kwamba walikuwa ni watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa, lakini rasilimali nguvu waliitumia, ingawa pia jinsi walivyokuwa wanafanya zile kazi za kuchonga milima na kutengeneza majumba ya ajabu ajabu, na mpaka leo imebaki kwamba ni mambo ya kumbukumbu. Ukienda katika nchi ya Saudi Arabia, ukitembelea maeneo ambayo walikuwa wanaishi hawa Thamudu hawa ambapo wanaita Madain Saleh, utaona maajabu ya nguvu waliopewa na jinsi waliofanya.
Thamud?
Na hii kwenye Qur'ani kule ilisema wanafanya hivyo farihin, yani si watu ambao labda wanataka kuishi humo, ili kuonyesha tu kwamba wana mabavu, wana nguvu ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama kwenye adhabu.
Lakini pia inatupa pia Dalili na ishara kwamba kujenga makasri, majumba makubwa makubwa, si jambo linalokataliwa katika Uislamu,
Sio
si jambo linalokatazwa katika Uislamu, ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, kuna kumbuke kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe ukinyanyua ghorofa moja mbili tu malaika anakuambia ya adu Allah ila aina
Ni maneno yanayozungumzwa mwanzo huko katika aya za Mwenyezi Mungu inasema kabisa kwamba vitu vizuri vizuri,
adui ya Mwenyezi Mungu wewe. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja lil ibadi wat tayyibat min rizq.
kul man harama zinata Allah wat-tayyibati min ar-rizq. Kwa hiyo yani, kwanza tunajifunza kwamba nguvu ukipewa na Mwenyezi Mungu, ukipewa nguvu basi itumie nguvu. Neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala itumie vizuri, usije ukaitumia katika mambo ambayo yana athari mbaya katika jamii, yasiyoleta maendeleo yoyote. Kwa hiyo hawa watu walipewa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameitumia na kila
Ni sehemu ya neema, ndio kasema fadhkuru ala Allah,
ala Allah ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Ali, hapa kuna katika hichi kisa ni kisa cha tatu baada ya kuzungumzia Adam na nini, tumezungumzia katika Nabii Nuh na Hud na Saleh. Hapa katika kisa hichi kuna kitu ambacho kimezidi, kama itakuwa mmekilahi. Almala wanazungumza na wafuasi wao ambao kokote huko hatukuona, wanawauliza kule kujiona kwamba je, bado mna sisi au mshatekwa? Naona. Alafu katika jambo la ajabu vile kwenda kuzungumza kwamba hawa watu wa chini wala hawana ugomvi kabisa, ni dawa ya mitume wale walivyozungumza Sheikh kwamba hawa wanaona kwamba hii dawa itatutoa katika hali ya unyonge, tutaondoka kwenye kubaguliwa, tutakuwa na sauti na sisi. Kwa hiyo qala almalau alladhina istakbaru min qaumi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Hivi nyinyi haya ambayo ametumwa Saleh nyinyi mnayaonaje? Ni ya kweli au vipi? Asema sisi kwa haya aliyotumwa sisi ni kuamini wazi kabisa. Na hawa Mwenyezi Mungu hakusema kwamba ni wanyonge, sema tudhifu.
walioonekana ni madhaifu kwa akili za watu.
Amefanywa hivyo, lakini sio kabisa, sio wanyonge. Kwa hiyo hawa ni wale almustadhafuna ala aqwiya. Unaona? Kwa hiyo takriban hapa pamezidi kitu ambacho kingine ambacho kimeonekana ambacho ni kitu kizuri ambacho kimepita katika baadhi, lakini pia katika baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana katika majumba ambao wameweza kuweka kama ulivyotafuta fadhila, majumba makubwa wakijenga maeneo ya sambarare kama hivi na maeneo mengine ambayo ni maeneo ya juu, kufika kwenye jabali mtu akachonga mpaka watu wakawa wanaishi. Ni moja katika baadhi ya kuonyesha kwamba ni viumbe walikuwa na nguvu. Sasa hivi mwanadamu hatumii nguvu nyingi, hatumii akili. Sasa hivi hapo kuja kuenua mawe nini, kwa mtoto mdogo tu kichi kichi kichi.
Halafu pia kuna jambo moja
Ingawa shekhe, lakini muda umetutupa mkono, kama utakuwa na mudakhala mfupi inshallah.
kidogo tu kwamba huku kuchonga milima, wanasema kuishi katika yale mawe ni tofauti na kuishi katika hizi nyumba za kawaida. Nyumba ya kawaida inakuwa na joto, lakini cha ajabu mle ndani hamna madirisha, lakini mnakuwa mmepoa,
Allahu akbar.
mnapoa. Ndio maana nasema ukitembea katika labda katika mapango ya Amboni, mle ndani kutembea huwezi kusikia joto mle ndani, mko mmepoa baridi.
Hamna joto kweli kweli.
Au kama kuna sehemu Rift Valley nafikiri kuna eneo ukiingia huko chini, jamaa anasema nilikwenda kutembea, ukaenda kule chini, huwezi amini kama uko Tanzania, kumepoa, kuko baridi kabisa yani.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Ndugu yetu mtazamaji, hivyo ndio kipindi cha Albayinat kinaishia hivyo, na biidhnillahi taala kumaliza kipindi hichi napata fursa kuandalia kipindi kingine biidhnillahi taala.
Kwako mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kututazama, kuwa nasi katika kipindi hiki cha Albayinat, lakini tunawashukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine, wapiga picha, wazalishaji kwa ujumla na ahlul khairi ambao wamechangia kupatikana kipindi hiki. Allah wote walipe kila la kheri.
Na inshallah kipindi kitakachofuata tutaanza katika aya ya 80 ya sura hii Al-A'raf, na hapa pia kinakuja kisa muhimu ambacho ni mafunzo makubwa hasa katika kipindi chetu hiki. Kwa hiyo endelea kuwa nasi na usikose kupata vipindi hivi muhimu kwako mtazamaji. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.